Sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa, mimi na vibarabara vyangu vya jimboni. Najua kuna wengine huko wanapata shida na barabara zao zimechokachoka. Sisi wa tauni tuna nafuu kidogo. Lakini mheshimiwa, nimeahidiwa hapa miaka 3 iliyopita na Mheshimiwa Waziri, naomba utoe majibu. Kuna barabara za kupunguza foleni mkoa wa Dar es Salaam, barabara ambazo zinaunganisha jimbo la Kibamba na jimbo la Kawe, barabara ya Goba Tankibovu, barabara ya Goba Wazo Hill Tegeta, barabara ya Goba Makongo Mlimani City. Na ninaomba mkiwa mnanijibu hapa, msiniambie ujenzi umeanza. Ninajua hizi ni barabara tatu tofauti zinazounganishwa na kipande kimoja. Sasa nataka leo msiniambie, kwa sababu ukiangalia vitabu vya bajeti, na ndio maana naambia wabunge tu tunasoma, tukiwa tusomi mawaziri hao wanakuja wanatudanganya. Miaka 3 mfululizo hizi barabara zimetengewa fedha. Kipande cha kuunganisha jimbo la Kibamba na Kawe, Goba Mbezi, Goba Wazo Hill, Goba Mlimani City. Lakini leo ni mwaka wa tatu, ninaona kuna vihela vimetengwa hapa, vipo kama ambavyo mwaka jana Magufuli kwa maneno haya kama ya kwako zilikuwepo, lakini mwaka mmoja baadaye hakuna barabara. Sasa waziri, ukiwa unajibu leo, naomba uniambie kesho. Ukiwa unajibu kesho, naomba uniambie kwa uhakika, wananchi wakawa wasikie, kwa sababu wewe ni mwananchi wangu pia, na mbunge wako nilikuwa nazungumza, lazima usikilize. Hizi barabara zinakamilika lini? Mheshimiwa, mwaka juzi wakati wanajenga hii barabara ya Mwenge Tegeta Kibaoni, nilishauri serikali nikaiambia, wakati wa mvua kuna kiwango kikubwa cha maji kinachotoka ukanda wa Wazo huku juu Goba. Ili barabara iweze kudumu, kuna maeneo ambayo lazima mapokeo ya maji yawe makubwa, matoleo ya maji yawe makubwa, ili tuweze kuelekeza maji baharini. Leo barabara imejengwa, mvua ikinyesha leo, ukiwa pale Afrikana, ukiwa Goigi, ni majanga. Hii barabara itakatika miaka 5 haitimii. Kuna faida gani? Sasa mimi nakuomba waziri, ukiwa unajibu, sababu niliandika barua kama mbunge nikiomba, mkasema oh, huyu Mjapani ambaye tumepewa msaada na masharti, tutatumia fedha za ndani kujenga mapokeo ya maji makubwa. Sasa naomba niambiwe leo, maana mvua ikinyesha kutokea maafa, Mheshimiwa Jenista huyo afungue kikauka naye anasepa, barabara iko vile vile. Sasa leo nataka mniambie, mna mikakati gani dhahiri shahiri kuweza kuokoa ile barabara ya mabilioni ya shilingi? Mheshimiwa, huyu rais ambaye tunaambiwa tusimtaje taje, tutamtaja tu kama alichemsha, tusitishi. Wakati tunapitisha bajeti ya barabara ya Mwenge Tegeta ya bilioni 88, tuliombea barabara itajengwa vipande viwili kwa matukio mawili. Moja ni Mwenge kwenda Tegeta, ya pili ni Mwenge kwenda Moroko, bilioni 88. Sasa leo kuna uchafu unaendelea pale kutoka Mwenge kwenda Moroko. Sijui mnatengeneza kichochoro, sijui mnatengeneza kitu gani. Sasa nataka nijue zile bilioni 88 ambazo Magufuli katika bunge hili akiwa waziri alisema kazi yake ni kujenga hizi barabara mbili, ziko wapi? Nataka majibu. Na ule uchafu mnaojisifia, sijui fedha za Uhuru, sijui fedha za nini, ila barabara ilikuwa na pesa. Kwa msitafuta ujiko, kwa kuwa mmezitafuna zile pesa, mnatuletea uchafu. Ile sio Kujengwa vile vibarabara. Na kama mnatuambia mnajenga kwa muda, hilo pia ni tatizo lingine, misuse of resources. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafuriko, TANROADS walifanya upembuzi yakinifu, sijui mnavyoitaga nyie, wakatengeneza na michoro kwa ajili ya mfereji mkubwa kuzuia mafuriko ukanda wa Kunduchi. Miaka 4 imepita. Mwaka juzi alienda Pinda akaambiwa huu mchoro upo, wakati wananchi wanaelea kwenye bahari ya mafuriko, mkasema itajengwa, itatengewa fedha, hakuna kilichofanyika. Mheshimiwa, naomba nipate majibu kesho. Nyumba za serikali. Mheshimiwa, naomba niseme hivi, haya majibu yanayotumbuliwa tutaona huyu bwana mkubwa anamaanisha akitekeleza azimio la bunge la mwaka 2008. Bunge zilisema nyumba ambazo zilipewa watu ambao sio sahihi zirejeshwe. Nyumba ambazo zilikuwa za maeneo ya kimkakati ya watumishi zirejeshwe. Sasa kuna maneno mengi yanasemwa ya mtaani kuhusiana na watu waliopewa hizi nyumba. Sasa tukiona bwana mkubwa anashindwa kufanya utekelezaji, yale maneno ya mtaani tutaanza kuyaamini. Tunataka hatua zichukuliwe, ukaguzi ufanyike wa kina, CAG aagizwe ili hizi nyumba 7921 zilizouzwa tujue mbivu zipi, mbichi zipi, na kama kuna watu walipewa kinyume na utaratibu, nyumba zirejeshwe. Mheshimiwa Waziri, mwaka jana Sitta akiwa waziri, nilizungumza juu ya nyumba za TAZARA zilizouzwa kinyemela kinyume na utaratibu. Kuna audited report ya mwaka 2014 aliniomba nakala nikampatia. Nyumba zaidi ya 500 ziko hapa. Sasa kwa kuwa nyie kaida yenu mnaendana na miamko, maana kipindi kile hapa shinda Jakaya ari mpya kasi mpya, yani kila mtu akija hapa ni swaga tu za ari mpya, maisha kwa Tanzania yamekuwa fresh. Jakaya ameenda na kwake, Magufuli katengeneza 31%, tunakuja huko hapa kazi hapa kazi, story tu. Yaani nyie ni watu wa mapambio. Sasa mimi nitakupa na hii, nitakupatia hii audited report ili umuulize na Sitta alifanyia nini, ili kesho nipe majibu. Hizi nyumba zilizouzwa kwa mtindo ule ule wa nyumba zile za serikali, utaratibu wake uko wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo nikushukuru, lakini niwaombe wabunge wenzangu, mtanikumbuka miaka 5 ikiisha, pitieni mabuku ya ujenzi, mtanikumbuka maneno yangu.
Tuambie, tunaendelea na Mheshimiwa.